Matokeo ya kukosa uaminifu katika utoaji wa zaka ni yapi? Napenda ufahamu kama ambavyo nimekusomea andiko hapo. Kwanza kabisa, madirisha ya mbinguni yanaendelea kufungwa kwa ajili yako. Kuna madirisha ya mbinguni ambayo yanatakiwa yafunguliwe. Na yanafunguliwa, funguo yake ni zaka. Kwa hiyo kinachotokea ni yale madirisha kuendelea kufungwa. Madirisha yale kufungwa maana yake ni nini? Ni ukosefu wa baraka za kimungu. Kumbuka nimezungumza kwamba baraka zetu sio kumiliki pesa peke yake, sio kumiliki vitu peke yake, ni kufurahia vitu hivyo, ni vitu hivyo vikae, tuvione vya kimungu, kupata zile baraka za kimungu na sio za kishetani tu ambazo zinakupoteza. Baraka unazopata zinakuleta karibu na Mungu. BarakaZaMungu hazimtoi mtu mbali na Mungu. Baraka za Mungu hazimsabishi mtu azame kwenye dunia hata haonekani mbele za Mungu wala haonekani akimwabudu Mungu. Hizo sio za Mungu. Baraka za Mungu za kimungu zinamleta mtu karibu na Mungu ili aendelee kumshukuru kwa wema wake. Mungu hamkemei alaye. Maana Mungu anasema nitamkemea yeye alaye kama unatoa zaka. Alaye ni mtu gani? Ni wale watu unaowadai ambao hawako tayari kukulipa mpaka leo kwa muda mrefu. Alafu kuna zile hasara nyingi tu za biashara ambazo hukuzitegemea zinajitokeza bila sababu. Kwa watu ambao uliwategemea wakusaidie waaminifu, bado hasara zinatokea na majanga mbalimbali. Haya ni mambo yako, majanga mengine ya kawaida ya watu wote wanapata, na haya mambo yanaweza kuwapata watu wengi, lakini mengine yanamfuatilia mtu kutokana na kutokutii kwake kama mtu wa Mungu katika kutoa zaka kamili. Lakini mwingine, mzabibu pia unashindwa kutoa matunda kwa wakati. Anasema mzabibu utapukutisha matunda, matunda hayatakomaa vizuri. Maana yake ni kwamba hii inaashiria kwamba katika shughuli zako faida yako itakuwa ndogo, kwa sababu hutalindwa. Kwa sababu hakuna ulinzi wa Mungu, basi utajikuta kwamba ni sawa na maembe ambayo kabla ya kukomaa yameanguka chini. Basi na wewe utapata baraka hata kama ni biashara inayotoa fedha, basi utakuwa ni mtu ambaye faida inakuwa ndogo. Jamii haitakuita mbarikiwa. Maana anasema watu wanaokuzunguka kama unatoa zaka kwa uaminifu na kwa ukamilifu watakuita heri, watakuita mbarikiwa. Maana ya kuitwa mbarikiwa ni kuwa na ushawishi, kuwa na mvuto. Lakini unapokuwa hujawa mbarikiwa, unakosa ushawishi, unakosa mvuto. Na unapokosa ushawishi na mvuto, hakuna mtu atakupa kazi, hakuna mtu ataona jambo jema akushirikishe, hakuna watu ambao wanaweza kusema ndugu yetu tumkumbuke kwa hili. Unasahaulika kabisa katika maisha yako, unateseka na shida zako. Kuna watu wengi uliwasaidia kwenye maisha, wote hawakukumbuki kwa sababu huna kitu kinachosababisha wakukumbuke. Kumbuka, zaka ni kiwango cha chini cha utoaji. Israeli wa kipindi cha Biblia walitoa sadaka nyingi kuliko walichobaki nacho, lakini hawakupungukiwa. Ukihesabu jinsi ambavyo walikuwa wanatoa zaka na mwaka fulani wanatoa asilimia kubwa zaidi, na bado sadaka zilizoorodheshwa walikuwa wanatoa asilimia, ukipiga mahesabu inaweza ikazidi hata asilimia 60 na kitu katika asilimia 100. Kwa hiyo walibaki na kiasi kidogo kuliko walichotoa. Mwaka wa saba walipumzika kabisa kufanya kazi zao, lakini bado Mungu aliwapa maradufu na aliwabariki kwa sababu walimtii Mungu. Lakini tunapokuwa wanyimivu, tunapokuwa wabahili mbele za Mungu, wala hatunufaiki chochote. Tutakuwa ni watu kufanya kazi usiku na mchana kila siku, hatutafurahi, hatutapumzika sisi katika maisha yetu yote, kwa sababu hakuna sababu ya Mungu kutupumzisha, hakuna sababu ya Mungu kututia moyo, kwa sababu tunayafanya tunajifanyia wenyewe, na wala hana nafasi yoyote wala hana sehemu yoyote katika maisha yetu.